Habari za wakati huu?
Ni njema.
Ya, wewe ni nani na unafanya nini katika maeneo haya?
Mimi ni Elsaf Emmanuel Mbaga, mwinjilisti wa kanisa la Kariwa.
Okay, wewe ni mwinjilisti kwa maana ya kwamba mwinjilisti mlei wa kanisa.
Ndiyo,
Na maeneo haya ndiyo ambayo unayachunga.
ndiyo.
Na maeneo haya yanaitwaje?
Inaitwa Uru Okaseni.
Ya, maeneo ya Ulu ya Kasenyi ni maeneo ambayo ni yanasemekana kuwa na Wachaga wengi sana, ambao ndio kabila ambalo limetawala hapa.
Ndiyo.
Je, kuna changamoto yoyote ya kuhudumia maeneo haya ambayo wewe unakumbana nayo?
Ndiyo, changamoto ni kwamba wanaishi kabila moja alafu kunakuwa na ule ubaguzi wa kidini.
Okay. Na leo nimeona kuna tukio la Medical Missionary ambalo limeongozwa na chama cha TUCASA.
Ndiyo.
Je, unalizungumziaje hili tukio?
Ni tukio ambalo limeitikiwa na watu wengi na watu wamelipokea vizuri, na kwa kweli ni tukio ambalo litaweza kufungua mlango wa Injili katika maeneo haya ya Okaseni.
Amina. Nadhani umehusika kwa namna moja au nyingine. Ni changamoto gani ambazo umeona katika maandalizi na uendeshaji wa hili tukio?
Changamoto ni kwamba tunakosa vifaa kama vile maturubai mazuri, lakini tunamshukuru Mungu pia ya kwamba katika maandalizi ya kuandaa watu, katika matangazo, watu wameweza kushiriki vizuri na wameweza kuja kwenye huduma hii ya afya.
Okay. Una neno gani kwa kanisa mahalia na makanisa mengine ulimwenguni ya Waadventista Sabato katika vyama mbalimbali katika kuandaa matukio kama haya ambayo yanabariki na kuwahudumia watu?
Kile ambacho ningependa kulishauri kanisa ni ya kwamba waiboreshe hii huduma. Huduma hii imefanywa na vijana wa TUCASA, Mwenge, KCMC na Moko, lakini nilikuwa na shauri ya kwamba wakati mwingine kanisa liweze kushirikiana na vijana hawa hasa kwa kuboresha swala la vipimo na kuongeza huduma nyingine hasa ya kutoa dawa inapowezekana.
Amina. Una neno la mwisho labda kwa watu ambao wanakuangalia sasa hivi?
Neno langu la mwisho ni ya kwamba huduma hii imeweza kuwabariki watu wa mji huu, na huduma hii imekuwa ni mlango wa pekee wa kuifungua kazi ya Mungu, na nashauri ya kwamba wale watu wengine ambao yale makanisa mengine katika conference yetu na union yetu waweze kufikiria huduma hii na kuipeleka kwa watu wengine, kwa sababu ni huduma ambayo inaweza ikafungua kazi ya uinjilisti kirahisi, hasa kwa maeneo magumu kama haya ya Uchagani.
Amina. Ndugu mpenzi mtazamaji, huduma hii imefanyika wiki moja kabla ya mkutano wa effort wa mahubiri kuanza wiki ijayo. Kwa hiyo naamini mwinjilisti kama alivyomsikia kwamba imekwenda kufungua mlango na namna nzuri ya kuanza kufanya mahubiri hayo. Mungu akubariki sana mwinjilisti na kutakia kazi njema.
Amina.
Amen.